Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, jana tulizungumzia kidogo masala ya ndoa kuhusu swali lililoulizwa la Aziz Ki. Sasa kwa vile watu wamelipenda mada zile, basi leo nataka tena nikuelezee. Lakini leo nitakwambia kitu kimoja kwamba mwanamme anapoenda kuoa basi lazima amtimizie mkewe vitu vitatu. Vitu hivi kama havitimizi, basi mwanamme huyu atapata dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatimizi haya matatu. Jamani Waislamu, ndoa hii imeletwa kwetu sisi ni starehe. Mtume asema ad-dunya mata'u, dunia ni starehe, wa khaira almataiha, lakini ni starehe iliyokuwa bora, almar'atu salihah, kumpata mwanamke aliyekuwa mwema. Ndoa ndugu yangu ni starehe, ndoa sio adhabu. Ndoa sio adhabu. Na ndio maana ikaletwa ndoa, kwa sababu ndoa yenyewe maana yake ni mambo haya matatu. La kwanza, hilul istimtaha, bimaana ni ule uhalali wa mke kwa mume na uhalali wa mume kwa mke. Bimaana mwanzoni pale kabla hamjaoana ilikuwa mwanamume huyu na mwanamke huyu walikuwa wakifanya tendo la ndoa ilikuwa ni haramu na wanapata dhambi. Lakini baada tu ya kuoana ishakuwa hilu liistimtaha, kwamba ni uhalali wa mke huyu kwa mume na uhalali wa mume huyu kwa mke huyu. Lakini la pili vile vile ndoa maana yake nini? Athubutu an-nasab, bimaana ndoa inathibitisha nasabu ya mtoto kwa baba yake. Kwa maana mtoto aliyekosa ndoa au baba na mama ambao hawajaoana, mtoto yani ndoa inakosa kitu hiki, athubutu nasab, inakuwa haina hii. Lakini jambo la tatu, atawarithu bainahuma, kurithiana wao wawili. Kwa hiyo unaposikia neno ndoa, yani kama mtu atakuuliza ndoa maana yake ni nini, mwambie ndoa maana yake ni mambo haya matatu. La kwanza ni hilu liistimtaha, bimaana uhalali wa mke kwa mume au uhalali wa mume kwa mke. Lakini la pili athubutu nasab, kuthibitisha nasabu ya mtoto kwa baba. La tatu atawarithu bainahuma, kurithiana hawa wawili, bimaana mke atamrithi mume na mume atamrithi mke. Na hapa tuelewane kitu kimoja, wapo baadhi ya wanawake anawezekana ameolewa, amekaa pengine mwaka mmoja au miezi sita, kwa bahati mbaya mume wake akatangulia mbele ya haki, alafu wale ndugu sasa wa mume wanamnyima huyu mirathi mwanamke, wanamwambia kwamba wewe umefika, umekaa muda mfupi na hauna ambacho ulichochuma naye huyu mwanamume. Na kweli mwanamke akiangalia, mimi nyumba nimeikuta, magari nimeyakuta, nakubali swala hilo. Kumbe kindugu yangu, kinachomfanya mwanamke arithi sio kujenga nyumba na mwanamume, sio kununua mashamba na mwanamume. Kinachomfanya mwanamke arithi ni kitu kimoja tu, anikah. Ndoa peke yake ndiyo inamfanya mwanamke yule aweze kurithi. Kwa hiyo ndoa maana yake inaleta vitu vitatu. Cha kwanza hilu listimtaha, bi maana uhalali wa mke kwa mume na uhalali wa mke kwa mume. La pili atawarithu bainahuma, kurithiana wawili. Na lingine athubutu nasabu, ni kuthibitisha nasabu ya mtoto kwa baba yake. Lakini leo hiyo sio mada yangu. Leo mada yangu ni kuzungumzia mwanamume lazima amfanyie mkewe vitu hivi vitatu. Kama hamfanyii hivi atapata dhambi mwanamume huyo. Jambo la kwanza, na hapa nisikilizeni sana wanaume, wanaume nisikilizeni kwa makini sana. Jambo la kwanza, mwanamume atakiwa ampatie mkewe, mwanamume atakiwa amvishe mkewe, amvishe mkewe. Yaani nguo zile za mwanamume za mwanamke zile atakiwa anunue mume, atakiwa anunue mume. Lakini leo kwa bahati mbaya wanaume waliokuwa wengi sana leo huwa hawanunulii mavazi wake zao. Wallahi ladhim, kabisa kabisa kabisa. Leo ukimkuta mwanamke amevaa, basi ni biashara zake mwenyewe. Ukimkuta amevaa labda kacheza mchezo fulani kenda kununua mavazi mwenyewe. Lakini kiukweli jukumu la kuvaa mwanamke ni jukumu la mwanamume. Ndio vile ambavyo Uislamu unavyohitaji na ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize wewe kaka, jiulize mwanamume, kweli mkiwa anamvisha? Lakini kuna mwingine sasa yeye uwezo wa kumnunulia pengine kila wakati hana, akaamua atafute msingi wa pesa akampa mkewe msingi. Bwana, huu msingi mke wangu uza maandazi, uza bagia, uza sambusa, ili ununue mwenyewe mafuta kula, ili ununue mwenyewe nani mafuta kupaka, ili ununue mwenyewe mavazi yako. Mwanamume huyu hapa anakuwa amejivua na jukumu lile. Lakini kama hayo hajayafanya, basi lazima amnunulie mavazi mkewe. Leo wallahi ladhim, kuna baadhi ya wanawake wameolewa, ana miaka 25, ana miaka 20, Lakini ukimtazama utafikiri mzee wa miaka 70 shekhe, alivyochakaa katika ndoa. Mwanamke hana matunzo, mwanamke amekoboka. Yaani ukimtazama uso utafikiri chapati ilokosa mafuta. Alafu mume anajisifia tu, mimi alhamdulillah nakwenda kuongeza mke wa pili. Unakwenda kuongeza wa pili, huyu wa kwanza unamweza? Hebu mpendezeshe mkeo shekhe wangu, ajisikie raha katika ndoa. Mwanamke anahitaji apate mafuta ya kupakaa. Na ndio maana mwanamke na mwanamume miili yetu iko tofauti. Mwanamke mwili wake anatakiwa uwe soft, awe laini, hata akikushika hivi ajisikie raha. Lakini leo baadhi ya wanawake wallahi, kama anakushika hivi utafikiri vile msasa umepita, mikono kama hana matunzo shekhe. Kwa hiyo mwanamume, jambo la kwanza watakiwa umpatie mkeo mavazi ya kuvaa, apendeze, patie vipodozi, awe safi, awe soft. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamume atakiwa ampatie mkeo chakula. Chakula, maana hata kama ana kazi yake, ana biashara zake, zile biashara zake wewe hazikuhusu, watakiwa wewe ndio mhudumie mke wako chakula. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume maskini Mungu wanapenda kitonga shekhe. Yaani wao ndio wanalelewa na wake zao, yaani yeye ndio analishwa. Yaani amekaa nyumbani, kazi yake kwenye bao, kazi yake kwenye magazeti, kuna kubishana habari ya mpira, hana habari. Yaani mke ndio ashughulike, akafanye biashara, mwingine akafanye kazi, ndo aje amlishe mke, mume aje alishe familia. Inafikia hatua mpaka ile pesa kuwapa watoto mashuleni, basi anahangaika mwanamke. Wallahi ukimkuta mwanamume kama huyu, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatukatai, kuna kipindi mwanamume anakuwa ameyumba kiuchumi, mwanamume amekosa, mwanamke akawa anabeba yale majukumu kwa dharura ya mwanamume ambaye kipindi kile katika hali mbaya. Hii si tatizo, lakini wako baadhi ya wanaume wanapenda vitonga. Yaani yeye akishapata mtu kama huyo, basi yeye hana wasiwasi, anajua mama yupo anakula. Huu ni mtihani shekhe. Jukumu la mwanamume ni kumvisha mkewe, jukumu la mwanamume ni kumpa chakula mke wake. Na jambo la mwisho, mwanamume atakiwa ampatie mkewe sehemu ya kuishi, nyumba. Na hapa ninapozungumza nyumba sina maana kwamba ajenge ya kwake, hapana, hata kama kapanga, lakini jukumu la kulipa kodi inakuwa ni jukumu la mwanamume, sio la mwanamke. Mwanamke hata kama anafanya kazi, anapata mshahara, lakini jukumu la kodi sio lake, jukumu la kodi ni jukumu la mwanamume. Na hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arijalu qawamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Sasa haiwezekani shekhe, wewe mwanamume unalelewa, unakuwa mtihani shekhe. Kwa hiyo leo tumeelezea mambo matatu haya mwanamume lazima amfanyie mke wake, lazima mwanamume amfanyie mkewe, na asipomfanyia mwanamume huyo anapata dhambi. Tujiepushe na dhambi inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali katika hilo. Darasa linalokuja tutakuja kuelezea sasa, je, mwanamke naye mambo gani atakiwa amfanyie mume wake, asipomfanyia atapata dhambi. Basi tutakuja kueleza katika darasa linalokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.